Qui peut mettre fin à ma vie?
Big up brother. Kazi nzuri sana.
Sans toi, Jésus, je ne peux.
Kazi nzuri. Nafikiri pia hii ni Eric MPN ameproduce.
C'est pourquoi,
So ukitaka video nzuri, mtafute Eric MPN, atakufanyia kazi nzuri.
je te donne ma vie et je chante encore.
Enda YouTube, angalia image ya hiyo. Angalia image ya Alpha Omega na zingine Eric ameproduce, Eric MPN Generation.
Tu es Alpha.
Kwenda tu mtafute ndugu yangu, mtafute Eric MPN Generation, atakusaidia kwa video nzuri safi za ajabu. Mtafute Eric MPN. Hey! Hey, hey.
Mbinguni mahali pako pa kuketi, duniani watawala. Wewe ni Bwana, Mfalme wa wafalme. Unajua yote, tena unaweza yote. Wewe ni Bwana,
Big up brother boss, big up brother boss, big up.
Mungu wa ajabu. Unatenda lile utakalo, unamuinua yule upendaye, unamuinua mnyonge kumtosha
Yo, unamuinua mnyonge kutoka mavumbini.
mavumbini, Baba, unamketisha karibu na wafalme.
Imagine maskini kama mimi unamtoa kutoka mavumbini na kumuleta juu.
Uko Alfa, tu es Alpha
Unajua kuna jambo moja watu wanachanganyikiwaga.
et Omega.
Wanafikiria
Toi qui
kwamba kutoa mtu chini ama kumleta juu lazima ukuwe tajiri, lazima ukuwe na vitu. Hapana. Level ambayo ninakuwa ndani, Mungu ndo amenifanya nifike kwa hiyo level.
Shiloh, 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 Shiloh,
Kuna mambo mengi sikuwa nayajua, lakini Mungu amenifanya nikayajua. Leo ninayafanya kwa sababu ya uwezo wa Mungu na upendo wa Mungu. Big up Mungu wangu, sitamuacha, sababu ni Mungu ambaye anatutendea kila mara, anatutendea mambo.
Shiloh.
Unasikia? Tulimaliza Alpha na Omega, tena tunaingia kwa Alpha na Omega nyingine. Mwanzo.
Yesu,
Oh. Yes. Brother boss. Sijui nitakupatia nini ndugu yangu. Kwa hii wimbo yako, Mungu tu mwenyewe. Mungu tu mwenyewe. Bila kukawia, ninaingia tena kwenye mtu wa Mungu mwingine ambaye amekuwa mtu wa ajabu, Mungu wa ajabu. Oh Yesu, tutafanyaje wandugu? Tutafanyaje kwa watumishi wa Mungu? Tutafanyaje kwa watumishi wa Mungu? Huyu ni mtumishi wa Mungu tena. Nilisema usitoke, kaa hapo hapo, kaa na mimi kwenye studio. Nimesema hey, nimesema hivi, usitoke, banduka, kaa hapo na mimi, kaa hapo na mimi man, kaa hapo. Nimesema leo tuko studio, leo tuko hapa studio, tunaendelea kushusha shusha vitu. Ninakimbia. Unajua kuna kanisa moja inaitwa Dieu Miraculeur. Dieu Miraculeur ni kanisa lingine liko hapa Winnipeg. Nimesema leo niko Winnipeg kwa waimbaji wa Winnipeg. Pastor Thomason Balingene, nakupenda sana mtumishi wa Mungu. Nakupenda sana kabisa. Umekuwa baraka kwetu zaidi hapa kwenye mji wa Winnipeg, na Mungu anakubariki zaidi pia na kuinua viwango juu ya viwango.
Usijali mapito na mengine. Kwa sebene zaidi, kwa korasi zaidi, ay. Enda kwa YouTube, andika tu hivi Thomason Balingene, Thomason Balingene. Utaona nyimbo zilizoachiliwa hapo, nyimbo za wokovu na vingine vyote viko pale. Seben kwa wingi. Lakini nakwenda kukuchezea seben mojawapo zake zenye alizipiga, na ukitaka kuenjoy, ucelebrate, usikie karaha, usikie kabisa unacheza, unapiga kamziki, kadanse kako, kale kadanse ka mzuri mzuri, tafuta Pastor Thomason Balingene. Sikia kutoka hapa jijini Winnipeg, Manitoba, Canada. Logo, lebo ndio hii, Canada, WINNIPEG Swahili TV ndani ya Canada. Usikimbie, nasema Thomason Balingene ndio huyu. Twende tumsikie. Nimesema kuna seben nyingi alizozifanya, lakini nitacheza mojawapo.
Huu ndio muda wa kumsifu Mungu sababu ametenda maajabu. Katonda wange, haleluya. Sitakufa, nitaishi, nitatangaza matendo ya Mungu. Sitakufa, nitaishi, ulimwengu washangae. Sitakufa, nitaishi, nitatangaza matendo ya Mungu. Sitakufa, nitaishi, ulimwengu washangae. Waliongojea kufa kwangu wala kuaibika, watasubiri mpaka watachoka, waishi ahadi zangu.
Hey, watasubiri mpaka watachoka.
Sitakufa, nitaishi, nitatangaza matendo ya Mungu. Sitakufa, nitaishi, ulimwengu washangae. Wengine wauliza Mungu wako yu wapi?
Ulimwengu washangae, hatutakufa.
Mungu wangu yuko hai, anasema nisiogope, natulia mikononi mwake. Sitakufa, nitaishi, nitatangaza matendo ya Mungu.
Tutatangaza matendo ya
Sitakufa, nitaishi, ulimwengu washangae.
Hey.
Mimi sitakufa, nitaishi, na watangazia waganga, walozi, wachawi wenye nia mbaya, msipoteze muda bure. Sitakufa, nitaishi, nitatangaza matendo ya Mungu. Sitakufa, nitaishi, ulimwengu washangae. Tangazo, tunawajulisha ya kwamba Mungu bado hajasahau mahitaji yenu. Haijalishi shida mnazozipitia, kwa sababu neno lake linasema ya kwamba sitakufa, nitaishi, nitatangaza matendo ya Mungu. Sitakufa, nitaishi, ulimwengu washangae. Mimi sitakufa, no, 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 no. Nitashuhudia maajabu ya Bwana wa mabwana, jinsi amenitoa mbali. Sitakufa, nitaishi, nitatangaza matendo ya Mungu. Sitakufa, nitaishi, ulimwengu washangae. Ulimwengu washangae. Ulimwengu washangae. Ulimwengu washangae. Shuhudia matendo ya Bwana. Ulimwengu washangae. Moja wajiuliza imewezekanaje?
Niko ndani ya Winnipeg Swahili TV studio, ndani kabisa.
Wengine wakawaza Mungu amekuacha. Sasa washangae jinsi Mungu ametenda. Shuhudia matendo ya Bwana. Washuhudie kuna Mungu aliye hai.
Ingia YouTube utazipata kwa wingi hizo nyimbo bandugu.
Shuhuda matendo ya Bwana.
Pastor Thomason Balingene, Mungu akubariki baba.
Wanamalangira olwanzolo mukama lwama hemula eshonzi woshaye.
Nimesema kila lugha tutazitumia lugha za nyumbani.
Wajinanga wanyi masia, wajinanga wanyi, wajinanga wanyi masia, wajinanga, wajinanga wanyi,
Yesu wachila. Wachilanga mwanye.
Yesu wajinanga wanyi, wajinanga wanyi masia, wajinanga wanyi. Inamaanisha Mungu wa upendo, le Dieu d'amour, ongoshe burongu mulema umuzigile.
Sikia. Sikia maana yake, aseme Mungu wa upendo.
Wajinanga wanyi, wajinanga wanyi, masia, wajinanga wanyi.
Endelea kutufata Winnipeg Swahili TV ndani ya nyumba, tunakaanga kanga vitu, usikimbie.
Jinanga jayepoa mumuti muchambakana chena mubikumbana nasha telunga monyi jinanga jenda. Wajinanga wanyi, wajinanga wanyi, masia wajinanga wanyi.
Tunakaanga kanga vitu,
Aniwe manzi yawe tanitenya mwa mutimia mutimia wa bibi byanyi ndikeni tinirani na Wajinanga wanyi, masia wajinanga wanyi, wajinanga wanyi, masia wajinanga wanyi.
tunakaanga kanga vitu ndani ya nyumba.
Gauche Kaleo, l'amour de Dieu s'est manifesté sur la croix. Je ne le méritais pas, mais voilà qu'aujourd'hui je me sens le plus aimé. Le plus aimé, c'est moi, c'est toi.
Tunakaanga kanga vitu
Masia bolingo, oh, masia bolingo, ah. Masia bolingo, oh, masia bolingo. Masia bolingo ya motema nanga epesinga posa koyemba. Bolingo, oh, masia bolingo, ah. Na bolingo na yo Yesu olokotinga. Masia bolingo, ah. Yolokotinga na putulu nakoyemba nakosanjola.
kama
Oya Yesu kitoko. Oya Yesu meyere. Namoni nyonso ya Yesu eza malamu. Ngape namoni vraiment nyonso eza nde kitoko. Na deside na nga natikali Yesu. Yango nayembi bolingo nini oyo, bolingo nini ya Yesu, bolingo yango
hey, Pastere, Mungu akubariki baba.
eleki mayele na ngai, yango nazoyemba. Liwa ya sumu na ekulusu mpo na nga. Vraiment ngai nalangwa bolingo yango. Nafuti yo nini papa pokufela nga ya Yesu.
Express your gratitude to the Lord through dancing.
Express your gratitude.
Yakonetola monene Nzambe oyo aza monene, asala makambo ya bikamwa.
Azamone.
Nga na Yesu yaya nalola tokokota ye, yo na Yesu lelo tina lola tokokota ye.
Il ne danse que ceux-là qui reconnaissent que Dieu a fait quelque chose pour eux. Allez, dansez.
Yesu telemi na ekuke ya molimo akobeta kokoko. Yesu telemi na ekuke ya molimo akobeta kokoko. Fongolela ye kolia bilia molimo kokoko. Fongolela ye kolia bilia molimo.
Yesu alingi ya kota. Allez, fongola motema na yo.
Tuko live kutoka Winnipeg, Manitoba.
Kosala mobulu te. Ye wana azobeta.
Winnipeg TV Swahili hiyo.
Tokokufa te, tokotatola monene na Nzambe.
Un bien-aimé, la danse, c'est aussi une expression de gratitude envers son créateur. Voilà.
Winnipeg Swahili TV.
Bandoki ya libota ya famille na yo balobi okobonga te.
Usijali. Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja.
Na kombo na Yesu. Gangela bango. Okobonga. Balobi Kongo ekobonga te.
Winnipeg Swahili TV.
Lobela bango. Ekobonga. Na kombo na Yesu. Biso tolobi okobonga. Na kombo na Yesu.
Tuko bomba.
Tolobi lisusu.
Tuko bomba.
Bondima bondima te. Na kombo na Yesu.
Tuko bomba.
Eh bien, nous avons la joie de la victoire que nous avons eue face à nos ennemis.
Tuko bomba.
Qu'ils soient anéantis et confus, c'est là qui en veulent à ta vie.
Tuko bomba. Ndani ya nyumba tukifanya vitu kwa mpigo zaidi.
Quand il n'y a plus d'espoir dans ce monde, tu te sens abandonné, méprisé, délaissé.
Kwa mpigo zaidi.
grâce est sur toi. Oui, son amour est plus fort. Et sa grâce est sur toi. Il te dit ne crains plus rien.
Sikia raha, sikia raha duniani ndugu, sikia hiyo raha, sikia hiyo raha katika ndani ya nyumba, ndani ya studio ya WINNIPEG Swahili.
Tout ce que tu vois, c'est rien, rien. Je l'abandonnerai point. Il m'a choisi, le Dieu de ma vie. Il m'a choisi, le Dieu de ma vie. Il m'a sauvé et me rassure la vie éternelle.
Nimekuachililia hizi audio ili uweze kuenjoy na kufurahi. Iko siku nitaziachilia live, ziko zinakuja,
Il m'a choisi. Et même si on me force d'abandonner Jésus, je déclare, je l'abandonnerai jamais, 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 jamais.
ziko zinakuja live, zinakuja live,
Je l'abandonnerai jamais, jamais, oh, le Dieu de ma vie.
zinakuja live, ziko zinakuja live.
Jésus, jamais kutoka, jamais kubanduka.
Usibanduke.
Mama na Yesu.
Jamais kubanduka.
Nakotika te nzambo ya ponanga mbanda bomwana.
Pastor unaniua kabisa. Pastor yangu unaniua.
Kino lelo yo nde oponanga na sase ya yo.
Joto limenikuja wandugu.
Nakima wapi, nabatama wapi, yo nde oza wanga.
Joto, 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 joto wandugu. Pastor, Mungu akubariki baba. Mungu akubariki mchungaji wa Mungu.
Tika te nzambo ponanga mbanda bomwana.
Frère Eric MPL Generation. Kazi, big up brother for the good job that you're doing.
Siwezi kumwacha Yesu amenichagua kwa ujana wangu. Siwezi kumwacha Yesu amenichagua kwa ujana hata kama niishi Ulaya. Siwezi kumwacha Yesu. Siwezi kumwacha Yesu amenichagua kwa ujana wangu. Siwezi kumwacha Yesu namchagua kwa ujana wangu mimi. Siwezi kumwacha Yesu amenichagua kwa ujana wangu. Oh, anaponya.
Yesu sio wa kuacha. Sikudanganywe.
Jehova Rafa anaponya. Oh, Yesu anaponya. Anaponya, anaponya. Lelele. Oh, wa baraka. Yesu wa baraka. Yeah, yeah. Wa baraka. Yesu wa baraka.
Lazima kitaeleweka. Lazima kieleweke.
Yesu alinginga.
Lazima kieleweke.
Bolingo ya solo alinginga.
Lazima kieleweke. Lazima kieleweke. Oh.
Oh Yesu
WINNIPEG Swahili TV iko hapa kwa ajili yako.
alinginga.
Hey, don't worry. WINNIPEG Swahili TV iko hapa kwa ajili yako.
Oh, Emmanuel.
Lazima kitaeleweka.
Alpha Omega, Emmanuel.
Lazima kitaeleweka. Lazima watu watambue kwamba WINNIPEG Swahili TV iko ndani ya siri, ndani ya siri, lazima kitaeleweka.
Oh Yesu,
Usisahau WINNIPEG Swahili TV iko pamoja na Voice of Winnipeg ambaye inaletwa kwenu na ndugu Emmanuel
Dieu de ma vie. Moi, j'ai chanté le Dieu de ma vie. J'ai célébré le Dieu de ma vie.
Kabila.
Le Dieu de ma, le Dieu de ma vie.
Voice of
Je vais louer le Dieu de ma vie. Je vais
ndani ya hiyo Kuna mingine miziki mizuri zaidi kushinda hata hiyo. Kuna miziki mizuri kushinda hiyo. Nataka kukimbia tena. Ingine inakuja. Anaitwa Jésus ma priorité avec Frère Fiston Wabu.
Jésus ma priorité. Vivre sans ami, c'est mourir sans témoin.
Winnipeg toujours.
Jésus mon ami fidèle.
Oh, Jésus mon ami fidèle. Huyu Yesu, mbona watu wanamtapa huyu Yesu? Sijui kwa nini wewe bado unakaa hautaki kuingia kwa Yesu. Watu wanamtapa huyu Yesu wa ndugu.
Jésus, ma priorité. Jésus, ma priorité.
Sasa niko na swali.
Jésus, ma priorité.
Yesu ni priorite kwako kweli?
Jésus, ma priorité.
Nataka kuuliza ndugu yangu, Yesu ni priority kwako? Ni wa kwanza kwako?
Jésus, ma priorité des priorités.
Nauliza kama Yesu ni wa kwanza kwa vitu vyote ambavyo anavifanya, Yesu ni wa kwanza.
Ah, ma priorité, c'est toi, Seigneur. Aïe.
Kaa na mimi kwenye sufuria hii, tuchemshe mimi na wewe, tupige chakula hii mimi na wewe, kisha tuikule, tutumie mimi na wewe, tutumie.
Il prend la première place dans mon cœur. Le seul maître de ma vie, c'est Jésus.
Oh Seigneur Yesu,
Il s'appelle Emmanuel, mon Rédempteur.
oh Yesu.
Alpha Omega. Dieu désire nous donner ce que nos cœurs désirent.
Unajua ukipata hizi nyimbo utakuta kwamba majority ya waimbaji wanaimba Alpha Omega.
Mais la promesse est pour nous, ceux qui font de lui leur priorité.
Unaona, Yesu ni mwanzo na mwisho.
Oh, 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 oh.
Ndio sababu kwa vitu vyote tafanya, priority kwanza ni Yesu.
Ma priorité.
Yesu ni priority number one.
Jésus,
So ndio sababu nataka nikwambie usikimbie ma priorité. Jésus est ma priorité. I don't care whoever comes on my way. Jésus est ma priorité.
Cherchez premièrement le royaume des cieux.
Ma priorité.
Cherchez premièrement le royaume des cieux et sa justice, et le reste vous sera donné par-dessus.
Premièrement, le royaume. Oh. Yesu, priorité ni Yesu.
Ne vous inquiétez pas pour le lendemain, car le lendemain s'inquiétera de lui-même.
Bandugu, ni Yesu. Soma haka kaneno, soma haka kaneno. Soma hili neno, soma hii ndio priorité.
Chaque jour suffit sa peine.
Yesu ni priorité.
Chaque jour suffit sa peine, mon frère.
Neno, usome neno. Jésus ma priorité.
Réveille-toi qui dort, réveille-toi. Oh mon Jésus. Ah, ah.
Nataka nikujulishe kama leo, kesho samedi, tuko na programu ya wababa, majukumu za baba.
La vie et la mort t'appartiennent. Mon Jésus, oh mon Jésus.
Tutakuwa hapa ndani ya nyumba, ndani ya kitchen, tutakuwa tukikook na Pastor Theo wa Philadelphia Miracle Community.
Ah, c'est toi, c'est toi.
Tutakuwa pia na Pastor Bahati ambaye tena tulikuwa naye hapa Jumamosi iliyopita, na kesho tutakuwa naye tena saa 1 ya jioni kwa watu ambao wako Winnipeg, saa 1 ya
Jésus, ma priorité. Ah, ah. Si l'esprit de celui qui domine se lève contre toi, ne quitte point ta place, car Jésus est là pour secourir.
Afrika, sijui itakuwa ni usiku katikati, lakini unaweza kuja kutufuata baadaye. Growing
Bien-aimé, n'imite pas les mal.
as a father. So we want to know exactly, we want to know more.
C'est lui qui fait des biens et des dieux.
What do you think as a father? What do you think?
C'est lui qui fait les mal n'est pas de Dieu.
How do you want to grow up as a father? So usikose kutufuata. Unakosa kukomaa, unataka kukomaa kama baba, tufuate.
Oh, oh, Jésus, Jésus, ma priorité.
Hii yote tunachemsha katika studio zetu za Winnipeg Swahili TV, zikitangazwa na ikiletwa na mimi Evangelist Baleke.
Oh Jésus, Jésus,
Lazima kazi yote tutafanya, kazi zote lazima tutazifanya, ni kazi lazima tutazifanya, na hii kazi ni kazi ambayo tunafanyia community, kusaidia community, sio kusema kwamba nianza kutafuta maisha. Ikiwa utanibariki it's okay, ikiwa hutanibariki it's okay. Mungu wangu ndio ninamtangazia, namfanyia Mungu kampeni.
Jésus ma priorité.
hapa Winnipeg, from Winnipeg. Ukitaka kuelewa zaidi enda YouTube, andika Fisto Wabu Jésus ma priorité, utampata. Niko na kupigia audio ili uweze kuwaelewa vizuri. Uende watafute kwenye YouTube. Uende watafute kwenye YouTube. Asante sana brother Fisto Wabu kutoka Winnipeg, Manitoba. Sija kuacha, bado niko na wewe. Kula tu kaka muda kidogo, kwa dakika 2-3 hivi, kisha narudia. Narudi, usikimbie. Usikimbie kabisa. Unajua katika hali ya muziki watu wengi wanajaribu ku grow up. Na katika hali ya kukomaa kimziki watu wengi wanakomaa kimziki, wengine wanaendelea kuretire. Na kuna hawa vijana watatu, japokuwa hawajaingia studio wala hawakuingia studio, lakini wimbo wao huwa unanibariki sana. Na hawa vijana ni vijana watatu. Mmoja anaitwa Evangeliste Daniel Kamana, mwingine anaitwa Evangeliste Baleke, mwingine anaitwa Evangeliste Daniel Kitatange. Hawa ni vijana wazuri wanatoka, mmojawapo anatokea Marekani, Minnesota, mwingine anatokea hapa hapa Winnipeg ambaye anawaongelea Evangeliste Baleke, na ndiye ana present saa hii kwa hii kipindi. Na hawa ndugu na ndugu mwingine anaitwa Daniel Kamana ambaye pia ni mwimbaji mzuri pia na anafanya kazi ya Mungu, naye pia anaishi hapo Steinbach. So ukitaka kutujua zaidi utatutembelea, utatutafuta zaidi. Hata ukija hapa kwenye studio zetu za Winnipeg Swahili utatupata hapa, utatupata kabisa. Nataka kuwachezea tu wimbo yao moja ambao walikuwa wanafanya tu kama practice moja, na wana mengi pia, mengi mengi kabisa. Sisahau Philadelphia ama Maranatha pia karibuni itakuja njiani. So tutawachezea miziki mingi kwa ajili ya hao watu. So nataka kuwachezea wimbo wao wa ndugu, usikie, ubarikiwe tu. Ni wimbo wa baraka wa kumkumbuka mateso ya Yesu, na inaweza kuwa utaisikia ni kafupi tu, lakini kakupeleke mahali ambapo utajisikia kwamba umebarikiwa, ujisikie kwamba Roho wa Mungu amekuingia ndani, umesikia kwamba mateso yale Yesu aliyapitia, tena utasikia. Huu wimbo ni wimbo ambao tumezoea kuimba, lakini sikia jinsi hawa majamaa waliuimba. Karibu sana na usikimbie.
Kwa ajili yetu tupate kukombolewa.
Ni tamu na ina clip mzuri. Ina clip nzuri sana. Ina clip poa sana. Sikiza hayo. Isikize. Sikiza Abba Père. Abba Père by Boss Namwira. Toka hapa hapa Winnipeg. Winnipeg. Boss Namwira.
Le Seigneur se présente ici comme Abba Père, de qui aurais-je peur?
Oh. Nilisema nyimbo zote
Il est la lumière de mon salut. Jésus, Abba Père, de qui aurais-je craint?
hapa tunaingia kidogo kwa
Même si mes ennemis se campent autour de moi, Abba Père, aurais-je craint? C'est pas nul le problème, la maladie et la guerre. Abba Père, de qui aurais-je craint? Il n'y a que toi
Brother Boss. Big up brother, big up brother.
qui peux mettre fin à ma vie.
Kazi mzuri sana.
Sans toi, Jésus, je ne peux.
Kazi mzuri. Nafikiri pia hii ni Eric MPN ameproduce.
C'est pourquoi, habillé, je te donne ma vie et je chante encore.
So ukitaka video nzuri, mtafute Eric MPN, atakufanyia kazi nzuri. Enda YouTube, angalia image ya hiyo. Angalia image ya Alpha Omega na zingine.
Tu es Alpha.
Eric ameproduce, Eric MPN Generation. Kwenda tu mtafute ndugu yangu, mtafute Eric MPN Generation, atakusaidia kwa video nzuri safi za ajabu. Mtafute Eric MPN. Hey! Hey, hey.
Mbinguni mahali pako pa kuketi, duniani watawala. Wewe ni Bwana, mfalme wa wafalme, unajua yote, tena unaweza yote. Wewe ni Bwana,
Big up brother boss, big up brother boss, big up.
Mungu wa ajabu, unatenda lile utakalo, unamuinua yule upendaye, unamuinua mnyonge kumtosha mavumbini, Baba,
Yo, unamuinua mnyonge kutoka mavumbini.
unamketisha karibu na wafalme.
Imagine maskini kama mimi unamtoa kutoka mavumbini na kumleta juu.
Uko Alfa, tu es Alfa
Unajua kuna jambo moja watu wanachanganyikiwaga.
et Omega,
Wanafikiria
toi qui so many do.
kwamba kutoa mtu chini ama kumleta juu lazima ukuwe tajiri, lazima ukuwe na vitu. Hapana.
Nifanye nisije kuwepo hapa. Kuna mambo mengi sikuwa nayajua, lakini Mungu amenifanya nikayajua. Leo nimeyapata kwa sababu ya uwezo wa Mungu na upendo wa Mungu. Big up Mungu wangu sitamuacha. Nikisema barikiwa, barikiwa, barikiwa ndugu, barikiwa, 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 barikiwa na wimbo huo wa mchungaji Bukuru ambaye anaendelea kutubariki. Mungu ambariki mchungaji Bukuru kutoka Australia, Rushangalika. Basi nimefika kikomo cha programu hii yetu ambayo imekuwa kweli programu mrefu ya 1 hour and a half nikikuburudisha. 1 hour and a half, almost 1 hour and a half. Lakini nataka nikuambie hivi, usiendelee kutoka, nitakuwa nikikuletea kipindi hiki mara moja kwa moja ukiwa kwenye nyumba yako kiburudika. Siku zingine nitakuwa nikikupigia live videos, live videos. Very soon nitakupigia live videos. So nilikuwa nikikupigia kwanza audio ili upate moyo wa kwenda kuzitafuta kwenye YouTube ili ziweze kusaidia mawili matatu. Lakini nataka nikuambie hivi, mimi wako Baleke Solemani niko hapa kwa ajili yako. Nimesema ya kwamba ukitaka kujua zaidi, ukitaka kuelewa zaidi programu zetu na ukitaka zaidi kujua yale ambayo yako kwenye sufuria, nipigie namba kwenye, nipigie simu yako kwa 204 86 9 44 60. Nipigie simu pale ikiwa unataka kubook program show, unataka kukuja upige live nini, nipigie kwa hiyo namba na nitakupatia nafasi ili uweze kufanya kazi hapa. Kumbuka, nataka kukumbusha kwamba tuko hapa na Voice of Winnipeg. Ikiwa pia unataka show yoyote, unataka kubook show yoyote kwenye Voice of Winnipeg, karibu fika hapa kwenye ofisi yetu, kwenye studio zetu, utapata kila kitu. Ninajua unaweza kuwa unatuwatch, unatuangalia mahali pote ambapo uko. Usijaribu kulike, enda kwenye Facebook page yetu, like Winnipeg Swahili TV, utaiona hapo. Ukichukua notification ita pop up wakati ambapo tunaingia live, utakuwa ukitufuata. Basi endelea kutufuata tukiwa hapa Winnipeg. Tutakuwa tunakuwa na show nyingi zaidi mbalimbali ambazo zitakwenda ku happen hapa, vitu vipindi mbalimbali zitakuwa hapa. Nilisema ya kwamba hii ni TV ya kila mmoja, ni chaguo la kila mmoja, na tunakaribisha kila mtu isipokuwa tu yule ambaye yuko kinyume na Mungu. Lakini ikiwa uko kwenye mapenzi ya Mungu, karibu. Hatuja Hatuja kuwa na segregation kuchagua watu. Kuja tusikizane, tuelewane, tuongee sisi wote pamoja, tukiyachangia yale ambayo Mungu anataka tuyazungumuze. Ninajua nimesweat kwa sababu nimecheza sana, lakini nataka nikwambie hivi ya kwamba usikose kutufuata kwenye programu zetu na zaidi kwenye vipindi ambavyo tunaendelea kuwa navyo. Tena nataka kuambia hivi, kesho itakuwa Saturday na itakuwa Saturday na saa 1 tutakuwa na kipindi cha wababa. Tumesema itakuwa ni program. Wamama msikose kujiunga, mtufuate kwa sababu tutakwenda kuongea jukumu za baba katika nyumba, tutakwenda kuzungumzia jukumu za baba, baba kama baba nini anaweza kufanya katika nyumba, nini ambayo ni responsibility ya baba katika nyumba. Usikose kwenye, itakuwa kwenye Voice of Winnipeg live, itakuwa kwenye Facebook account yangu live, itakuwa pia kwenye Swahili, WINNIPEG SWAHILI TV live. Na wewe ukitaka ushare, share kwa wengine, wasaidie ili waweze kusikia yale ambayo itawasaidia. Unaweza kuwa unataka kuwa baba leo, unataka kuwa mama, unaweza ukamsaidia baba. Nataka nikuache na kastori kamoja. Unajua mwanamke wa kitabu cha Methali 31 alikuwa hatari. Biblia inamtapa sana kwa sababu alikuwa mwanamke, hekima yake ilikuwa inajaa. Mwanamke mwingine katika Biblia alikuwa anaitwa mke wa Nabali ama Abigaili. Abigaili alikuwa mwanamke alitumika hekima. Yamaanisha kuna wanaume ambao hawana hekima, lakini kupitia wake zao wanaweza kupata hekima na maarifa na wakaweza wakaokolewa. Ndio nataka nikwambia kwamba wewe mama, kutufuata kwenye Swahili TV, ukitufuata kwenye Swahili TV, yale mawaidha utapata yanaweza kukusaidia kesho kumsaidia mume wako. Basi nataka kuwaambia asante sana. Mungu awabariki, Mungu awazidishie upendo wenu kwa ajili ya Swahili Fellowship, Swahili TV ambayo inatokea hapa Winnipeg, Manitoba, Canada. Usisahau kutufuata, tutakuwa kwenye YouTube, tutakuwa pia kwenye Facebook account zetu. Utaendelea kutufuata. Nimesema itakuwa saa 1 usiku hapa. So ikiwa utakuwa Afrika Mashariki na mahali pengine itakuwa usiku kabisa, lakini itakuwa almost inaanza kukua asubuhi. Lakini usijali, utatufuata baadaye. Unaweza kuja ikiwa hutapata nafasi ya kuwa awake, lakini unaweza kuja kutufuata baadaye, mawaidha uyasikie na uyaelewe nini ambacho tunakwenda kuzungumzia. Basi mimi wenu Baleke Solomoni tena ninasema asante, asante in partnership with the Voice of Winnipeg. Tuko hapa tunasema asante, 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 asante. Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu asiwaachilie, Mungu asiwaache katika kila hitaji zenu ambazo mnazo. Nataka kuachia kawimbo hako, kawimbo kawabariki nyinyi wote.
Nimefika kwake Yesu na rohoni mwangu sasa jua lake la neema linang'aa kila siku, roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, naimba kwa furaha, roho yangu inaimba,
Kumbuka Voice of Winnipeg na Swahili TV. Salamu zangu kwa Sial, salamu zangu kwa wachungaji wote wa Manitoba, salamu zangu kwa kanisa zote za Winnipeg, salamu zangu kwa watumishi wa Mungu wote hapa Winnipeg, salamu zangu kwa waimbaji wetu wa Winnipeg. Mungu awabariki nyinyi wote na asiwaache. Ninawaomba na kuambia endeleeni kufuata Swahili program yetu, ama endelea kufuata WINNIPEG SWAHILI TV kwa makubwa zaidi na kwa maajabu.
nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha,
Kujeni hapa tujiunge, tufanye kazi pamoja. Bila kusahau True World TV ambayo inaendelea kuproject vitu za kanisa katika mji wetu wa Winnipeg.
pepo za neema yake zinavuma ndani yangu, na mawimbi ya wokovu yananijali sasa, roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu,
Muendelee kufuata hizo vitu. Basi nawabariki nyinyi wote na Mungu awabariki. Fuata hiyo wimbo tunapomalizia. Basi Mungu amewabariki. Huyo ni Pastor David Imani ambaye anatoka South Africa, pia ni mtu wa nyumba ama kijana wa nyumbani. Basi usikose kumfuata pia kwenye YouTube yake. Naimba kwa furaha,
naimba kwa furaha, roho yangu inaimba,
roho yangu inaimba, imefunguliwa kweli, karibia Yesu,
nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu,
Kweli
Nimekaribia Baba yo ninaimba.
ya Yesu ninaimba kwa furaha.
Sasa Bwana Yesu Kristo amefanya kao kwangu, nimepewa mfariji, Roho wa ahadi yake.
Sasa Bwana Yesu Kristo amefanya kwangu na umepewa mfariji kweli Roho
Roho hakika, nitajua kwa hakika kwamba ninakaa kwenu, ndivyo Yesu alisema.
utajua ninakaa kwake, ndivyo Yesu alisema.
Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Kweli amefika kwetu, sasa yumo ndani yetu.
Roho
Ujitoe kwake Mungu, aioshe roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha.
ujitoe kwake Yesu,
Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Yesu atakapokuja katika utakatifu, nitafananishwa naye, nitamshukuru sana, itakuwa nyimbo nyingi.
itakuwa
Nitapoingia mbinguni, milele tutaimba na kusifu Mungu wetu. Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha.
Oh Yesu. Oh.
Kweli neema ya Golgotha ni kama bahari kuu,
Haleluya.
neema tena ya milele, neema ya kutosha. Nilipofika Goligota nikaiona huko neema kubwa kama mto, neema ya ajabu.
Moyo Yesu nikaiona kama mto,
Neema ya Golgotha ni kama bahari kuu, neema tena ya milele, neema ya kutosha. Neema ya Golgotha ni kama bahari kuu, neema tena ya milele, neema ya kutosha.
neema ya Golgotha nilipofika moyo wangu
Nilipofika moyo wangu ulilemewa sana, sikufahamu bado vema neema yake kubwa.
sikufahamu bado neema, neema ya
Neema ya Golgotha ni kama bahari kuu, neema tena ya milele, neema ya kutosha. Neema ya Golgotha ni kama bahari kuu, neema tena ya milele, neema ya kutosha. Nilipoona kwamba Yesu alichukua dhambi, neema ikatiririka na moyo ukapona.
ikatiririka na moyo Basi nasema alamsiki sha bye kwa sababu ya neema kubwa ambayo Mungu ametuachia. Ni neema kubwa kwa sababu kukua mbele za Mungu haiko kwa msiba, lakini kwa sababu ya neema za Mungu ambazo anaendelea kutupatia ndio sababu tunapatikana mbele zake. Na mimi nafanya kipindi hiki, nafurahi sana na nawashukuru nyinyi ambao mnanitizama, nyinyi ambao mnanifuata, mkiwa Afrika ya Kusini na mahali pengine, Kenya, Uganda, Congo, Rwanda, Burundi na Tanzania, mahali pote kwa Afrika mzima na Marekani na Australia na New Zealand na Europa, Uingereza, kila mahali ambapo mnapatikana, Canada mzima na katika provinsi zote za Canada, Vancouver, BC, Manitoba, Saskatchewan, Newfoundland, Prince Edward Island, Quebec, Ottawa, Ontario, huko kote ambapo ninapata territories, North Territories, Newfoundland and Labrador, huko kote ambapo mkiwa mkua huko mtufuate, mnatufuata, basi nawabariki nyinyi wote na nawapenda, nawaambia tu Mungu wangu hatawahi kukuacha, ila ataendelea kukujibu na kufanya lile ambalo unahitaji. Basi acha tu big up kwa ajili ya hii programu yetu ambayo inaitwa Mwanamuziki ama Mwimbaji. Basi Mungu akubariki. Nikitoka hapa hapa kwenye studio yetu ya Swahili ama studio yetu ya WINNIPEG Swahili TV ambayo imekuwa ni programu mpya katika Winnipeg ya Kiswahili, na najua mtakwenda kutu back up, mtakwenda kutusaidia, mtakwenda kuwa pamoja na sisi ili tuweze kuinuka na kuweza kufanya kwamba Kiswahili pia tuna BBC, tuna zingine Voice of Kiswahili na vingine, lakini leo pia Winnipeg tumeamua kuwa na TV ya Kiswahili ili tuweze kuwa nafanya mambo kwa Kiswahili. Basi jisikie huru kuja hapa kwa Kiswahili, kwa lugha ya nyumbani, kuja karibu, tutakukaribisha na utapata nafasi ya kufanya ujumbe na mengine yote. Basi Mungu wangu akubariki, kwa sababu yeye ni Mungu na atabaki kuwa Mungu wenu. Baleke, bye. Nikisema.